Shambulio lililofanywa na jeshi la ulinzi la Israel IDF kule Beirut, Lebanon, limemuondoa kamanda wa kijeshi mwandamizi wa kundi la Hezbollah anaitwa Fu'ad Shukr. Sasa habari hizo zimethibitishwa na msemaji wa IDF ambaye ni Daniel Hagari. Kupitia mtandao wa X wameelezea kuhusiana na kuuawa kwa Fu'ad Shukr ama Said Muhsan wao wanavyomuita pia. Wameandika eliminated kwamba ameondolewa. So wanamuelezea ni nani. Fu'ad Shukr Said Muhsan, kamanda wa kijeshi mwandamizi wa Hezbollah na msaidizi wa Hassan Nasrallah, Hassan Nasrallah's right hand man. Shukr ameongoza mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya taifa la Israel tangu Oktoba 8 na alikuwa kamanda aliyewajibika kwa mauaji ya watoto 12 huko Majdal Shams kaskazini mwa Israel Jumamosi jioni, pamoja na kuwaua Waisrael na raia wa kigeni kwa miaka mingi. Pia alikuwa na jukumu la kusimamia silaha nyingi za kisasa za Hezbollah zikiwemo makombora yanayoongozwa kwa usahihi, makombora ya cruise, makombora ya kupambana na meli, roketi za masafa marefu na UAVs. Sasa hiyo ndio taarifa ya IDF wakimuelezea kwamba wamemueliminate Fuad Said Muhsan. Sasa vyanzo mbalimbali ikiwemo media za Uarabuni, Al Jazeera pamoja na Al Hadath wamemwelezea Fuad, ambapo anasema katika shambulio lililolenga vitongoji vya kusini mwa Beirut, shabaha kuu ya Israel wakati huu ilikuwa ni Fu'ad Shukr. Shambulio hili lilipiga jengo katika baraza la Shura la Hezbollah katika eneo la Harat Hreik, siku tatu tu baada ya Israel kuahidi kujibu kile kilichotokea katika mji wa Majdal Shams. Ushiriki wa Fu'ad Shukr, anayejulikana kwa jukumu lake muhimu ndani ya Hezbollah, ulianza tangu siku zake za mapema katika miaka 80. Shukr amepanda cheo hadi kuwa mmoja wa viongozi wakuu wa kijeshi ndani ya Hezbollah. Amekuwa muhimu katika mipango na utekelezaji wa operesheni za kijeshi za Hezbollah, akitambulika kwa uwezo wake wa kimkakati na utaalamu wa kijeshi. Shukr alichukua jukumu kubwa katika kuendeleza uwezo wa kijeshi wa kundi hilo na mikakati ya mapigano iliyotumiwa dhidi ya jeshi la Israel. Shukr alikuwa rafiki wa kamanda wa kijeshi marehemu wa kundi hilo Imad Mughniyeh, ambaye aliuawa huko Damascus mwaka 2008, vyanzo vya Hezbollah vililiambia shirika la habari la Reuters. Marekani inasema Shukr, ambaye inaaminika kuwa na umri wa miaka 60, alikuwa na jukumu kuu katika shambulio la bomu la mwaka 1983 kwenye kambi ya Marekani ya US Marine huko Beirut, ambalo liliua wanajeshi 241 wa Marekani, na Marekani ikaweka zawadi ya hadi dola milioni 5 kwa kichwa chake. Pia akijulikana kama Al-Haj Mohsin, vyanzo vya Hezbollah vinasema Shukr alikuwa mshauri maalumu wa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na ni mwanachama wa baraza la Shura, chombo cha maamuzi. Vyanzo vilisema alikuwa maarufu zaidi ndani ya Hezbollah baada ya kuuawa kwa Mughniyeh, mtu wa kivuli anayekumbukwa ndani ya Hezbollah kama mbunifu wa kijeshi aliyekuwa kwenye orodha ya Marekani ya magaidi wanaotafutwa zaidi. Vyanzo vya Hezbollah vilisema Shukr alipigana na wanajeshi wa Israel wakati wa uvamizi wa Israel wa mwaka 1982 akiwa pamoja na Mughniyeh na Mustafa Badreddin, kamanda mwingine mkongwe wa Hezbollah ambaye aliuawa kwa Syria mwaka 2016.